Achane na wale ambao wanatafuta umaarufu kupitia migongo ya watu wengine, kwa sababu alaqilu kadhalika la yaruddu shatimata bishatima wala sabba bisab. Ukiwa mwanachuoni, ukiwa aqil, hata mtu akikutukana wewe, maadamu umeleleka katika maadili mema na desturi, huwezi ukarudisha tusi kwa tusi, utakuwa huna tofauti na hao. Wacha watukane, kusema kullu ina'in bima fihi yandahu. Hawa wameleleka katika tarbia ya matusi, lazima yatatoka tu, na pengine lengo lao kubwa ni kutaka kusikia wewe utasema nini. Wanasema mtu anaporusha jiwe katika kisima huwa anasubiria ule mshindo wa jiwe kuanguka katika maji ili apate kusikia. Sasa hivyo hivyo mtu akirusha tusi kwako huwa anasubiria raddatu fi'l, reaction. Kisha jibu, kisha kasema nini? Na mara nyingine wanasema mwacheni aseme tusikie. Huwa anasikiliza ule mshindo wa jiwe, limefika au lijafika. Sasa we mwache asubiri tu, ajue kwamba kisima alichorusha jiwe hakina kina, ni kirefu mno. Mwache azidi kusubiri.